Wakati majina ya wachezaji ambao watakuwa na kikosi cha Young Africans, naizungumzia Yanga kwa michuano mbalimbali kwa msimu huu 2019 2020. Tumesikia majina mengi ama wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakitajwa na hawakauki kwenye masikio ama vinywa vya watu kwa namna ambavyo wamekuwa wakitajwa. Sasa kati ya majina ambayo hayajatajwa sana kwa wakati huu ni pamoja na jina la winga machachari. Hapa namzungumzia Juma Mahadhi ambaye hajatajwa mara nyingi, lakini nikutoe shaka kwamba yuko ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna kitu gani ama ni kipi ambacho kimemfanya Juma Mahadhi mpaka sasa hivi hazungumzwi sana, lakini kuna sababu ambazo zinamhusisha ama zimemfanya yeye kuwa nje ya uwanja ama kuwa nje ya kikosi cha Young Africans kwa muda ama kwa kipindi sasa. Karibu sana, jiunge na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati. Una biashara, bidhaa na ungependa kuweza kufanya promotion ama matangazo, nikwambie kwamba Voice Kitaa TV tunafanya hivyo kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Mawasiliano ni kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Hiyo ni sehemu sahihi kabisa ambayo tutaweza kufanya mawasiliano kwa urahisi na tutakufanyia kazi yako pia utapenda kile ambacho kitakuwa kinatokea. Juma Mahadhi, winga machachari ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye nafikiri kwa kipindi ama kwa muda sasa amekuwa hatajwi sana kama Kevin Patrick Yondani, Juma Abdul, Andrew Vincent Dante. Hayo ni majina ambayo yametajwa sana kwa kipindi hiki kulingana na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia baadhi ya watu walikuwa wakiuliza kuhusiana na Juma Mahadhi endapo hayupo kwenye kikosi cha Yanga ama la. Taarifa ambazo zipo ni kwamba Juma Mahadhi yuko kwenye kikosi cha Yanga, lakini amekuwa nje kwa muda kwa sababu ya majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua. Yeye mwenyewe ametaja na kusema kwamba sababu hiyo imeweza kumfanya ashindwe kuonekana kwenye kambi ya Yanga ambayo alikuwa ameiweka mkoani Morogoro, lakini pia baadaye walielekea visiwani Zanzibar kwa kambi ya muda mfupi na sasa hivi wako mkoani Kilimanjaro pia kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kuweka kambi ya muda mfupi. Mahadhi ni miongoni mwa wachezaji ambao wameendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Jangwani, na hii ni baada ya uongozi wa klabu hiyo ambao uliamua kuweza kumwongezea mkataba na kuweza kumbakisha ama kuweza kuhakikisha kwamba ataendelea kuivalia jezi manjano na ile rangi ya kijani. Hata hivyo amesema kwamba bado hajaonekana uwanjani kwa wakati ama kwa muda kuweza kuungana na wenzake, na anaendelea kuweza kujifua kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba sasa anarejea ama anakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Msimu mzima uliopita Juma Mahadhi hakuweza kuweza kupata nafasi kabisa ya kuweza kucheza ama kukitumikia kikosi cha Yanga, na hii iliweza kutokana na yeye baada ya kuvunjika mguu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, kama una kumbukumbu vizuri. Lakini pia Mahadhi amefichua kuwa sio muda mrefu sana ataonekana ama wapenzi pamoja na mashabiki watamwona dimbani baada ya kupona majeraha hayo. Wacha ni mnukuu Juma Mahadhi anasema hivi: kwa sasa nimepona kiasi kikubwa, wanayanga wawe na subira kidogo, siku sio nyingi wataniona uwanjani. Mwisho wa kumnukuu Juma Mahadhi ambaye pia naweza kupenyezea taarifa hii kuhusiana na maendeleo yake. Lakini licha ya kuweza kuonekana uwanjani kwa muda mrefu, kocha mkuu Mwinyi Zahera pia ameonyesha kuwa bado ana imani naye na kuweza kupendekeza aweze kuongeza mkataba ama akaweza kufanikiwa kuweza kuongeza mkataba ambao ataendelea kuweko kwenye kikosi hiko cha Yanga. Kama unakumbukumbu vizuri, Mahadhi alitokea katika klabu ya Coastal Union misimu mitatu iliyopita na mpaka sasa bado yuko kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo wakati wowote ama muda wowote kuanzia hivi sasa atarejea baada ya kuweza kupona majeraha ambayo yamemfanya kuweza kukaa nje karibia msimu mzima ambao Kumalizika. Ripoti zote na taarifa zote unazipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una maoni ama una chochote ambacho ungeweza kupenda kuweza kukizungumza, nikwambie kwamba uwanja na una nafasi ya kuweza kutuandikia hapo kwenye eneo la comment, alafu sisi tutapitia na tutafanyia kazi maoni ambayo utakuwa umeweza kutuandikia. Jiunge na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata taarifa hizi kila wakati kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Karibu utangaze biashara yako, uweze kufanya promotion ya bidhaa zako kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Heshima sana kwa wewe ambaye bado umeendelea kunifuatilia.